Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watu wa elimu ya tiba za mitishamba pamoja na dua. Leo tumekuletea faida ya dua hii. Faida ya dua hii, na dua hii ni mujarrab, dua ambayo ishafanyiwa kazi na kwa idhini yake Allah, ukimtawakal, ukienda kumtawakal, basi Mwenyezi Mungu atakujibu. Dua hii ni mujarrab. Kinachotakiwa katika dua hii, wewe ambaye unaipaswa kusoma dua hii, kuna masharti ya kuisoma hii dua. Miongoni mwa masharti, ujitahidi ujipambe na tabia zilizokuwa njema, ujitahidi ujiepushe na tabia zilizokuwa chafu. Miongoni mwa tabia zilizokuwa chafu baadhi yake kama zinaa, liwati, sawa, kula riba na hata zile kauli chafu chafu mdomoni ziepuke. Lakini zilizokuwa njema, jitahidi sana uwe mtu wa ibadati, mtu mwenye kufanya ibada, mwenye kuswali. Isitoshe uwe unafunga walau mara mbili kwa wiki. Isitoshe uwe ni mwema, mwenye kauli na matendo yaliyokuwa mazuri. Hii ndio masharti ya mwenye kusoma dua hii. Kwa mtu ambaye anahitaji Mwenyezi Mungu amkidhie jambo lake lolote lile, kama una shida zimekuwa nyingi sana, dhiki zimekuwa nyingi sana, riziki imekuwa ni mtihani, matatizo kadha wa kadha wa kadha wa kadha, ima mume anakutesa sana au mkeo anakudharau sana na kadhalika, jitahidi sana usome dua hizi, na insha Allah mtawakal Mwenyezi Mungu kwa dhati ya kumtawakal. Unaposoma dua hii usichoke. Unaposoma dua hii usichoke, kwa maana kwamba ukasoma kwa siku moja kwa mara moja tena ukaacha. Jitahidi ndani ya wiki nzima, tenga muda, msaa fulani, muda fulani nitakuwa nafanya dua hii, nitakuwa na swali swala hii. Na swala yenyewe ni salatul haja, sawa, ambayo ni salatul haja. Swala yake ni salatul haja. Swala hii huswaliwa kwa raka mbili, ambaye ni salatul haja. Nini cha kufanya? Cha kufanya cha kwanza, kabla ya subscribe, basi naomba subscribe ili upate mwendelezo wa video zetu pindi tunapozitoa na kuzituma kwa wakati, upate kuzipata kwa wakati. Cha kufanya ni hichi: katika mazingira ya mtu ambaye anataka kusoma dua hii, dua yenye kuhitaji jambo lako lolote lile, cha kufanya, jitahidi utenge muda katika siku yako ya kwanza, na muda huu inapendeza zaidi ziwe ni zile nyakati za mwisho wa usiku, mfano kuanzia saa 8 usiku, saa 9 usiku, nyakati zile mbili, hasa hasa ni saa 9 za usiku. Unaweza kulala, unaamka usiku ule wa manane, oga vizuri, jisafishe vizuri, alafu swali raka mbili. Raka hizo mbili unaposwali ziwe raka ambazo za kunuia sunnatul haja, sawa, yani kunuia haja, lakini pia hii haja yako utaitia nia, sawa, utaitia nia katika mfumo wa design hii. Utapokuwa umeswali kwa kunuia, ya Rabbi, na swali sunna hii au swala hii kama sunna ya haja zangu, sawa, utaswali raka mbili, sawa. Baada ya kumaliza kuswali raka mbili, wakati umeshatoa salamu, utakaa pale kitako, usiinuke. Unachopaswa kufanya, mswalie mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mswalie mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uchache wa kumswalia mtume utasema tu Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim, sawa, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Swala za nabii zipo zana nyingi sana, wewe utaamua mwenyewe ipi ambayo kwa ni nyepesi kuitamka, kama ni hii Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Utaamua mwenyewe uchague kama kati ya hizo, au unaweza kuitaja hii swala ya nabii ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika namna ambazo mlizofundishwa nyinyi. Baada ya kuswali kumswalia Mtume hii mara 100, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hivi ndivyo unavyopaswa uitamke, sio ile umekaa tu Allahumma salli ala Allahumma salli ala, hayatakiwi. Usiende spidi, kwa sababu Mtume kashasema ataanni min Allah wal ajaratu min ash-shaytan. Ukifanya vitu kwa upole, kwa utaratibu, kwa mpangilio, Basi inatokana na Mwenyezi Mungu. Lakini ukipia majambo ukafanya vitu kwa haraka, kwa ujifao na haraka, umalize haraka, basi hile inatokana na sheitani. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kwamba utamswalia Mtume katika hali ya utulivu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, mara ya kwanza mpaka nafika mara 100. Baada ya kumaliza mara 100, itapokuwa imeshafika mara 100, itabidi uisome aya hii ambayo ni aya ya 58 katika surati Yasin. Katika surati Yasin aya ya 58 inasema ya kwamba salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Hii aya ni aya inapatikana katika surati Yasin, ni aya ya 58. Utakuwa unaisoma kwa kuirudia rudia mara 1479. Isome hii aya huku umetawakal kwa Allah kwa utulivu, sio haraka haraka. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan, hapana, utakuwa na kufuru, utakuwa mtukana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukienda kwa haraka haraka lazima baadhi ya matamshi na herufi zitapotea. Mfano salamun qawlan min rabbir rahim, yani lazima itapoteza tu. Tulia kwa utaratibu, kwa mpangilio mzuri. Salamun qawlan min rabbir rahim, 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 salamun qawlan min rabbir rahim. Utakuwa unaisoma kwa kuirudia rudia mara 1479. Utaisoma utapokuwa ushakamilisha 1479. Kinachofuata baada ya hapo usiinuke, utahitimisha dua yako kwa kumswalia tena Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kusema tena vile vile Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Utaisoma tena hizo mara 100. Nimezitaja swala za Mtume mara mbili hapo, za aina mbili, utachagua mojawapo, utaisoma tena mara 100. Utapokuwa ushahitimisha kusoma mara 100, kipi kinafuata? Utapofikia pale sasa, kinachotaka kufanya utatia nia zako kwamba ya Rabbi, nimesoma dua hii, ya Rabbi, nina shida zangu kadha na kadha, nahitaji mume, nahitaji hivi, nahitaji hivi. Utatia nia zako zote ambazo umezikusudia kuziweka kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Kwa hiyo muombe kile unachokitaka, muombe yoyote yale ambayo unamtaka Mwenyezi Mungu akusaidie. Utaomba mpaka pale utakapokuwa umeshakamilisha kufanya maombi yako ambayo kutia nia zako, utaleta Al-Fatiha, then baada ya Al-Fatiha utaanza kuomba dua ya kuhitimisha. Maana Al-Fatiha ni ile mtu baada ya kumaliza kuomba dua zako ukasema tu Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Kisha hapo utahitimisha na kuomba dua zingine, mfano tena ukakaa chini pale pale ukasema rabbana atina fid dunya hasana. Lakini dua hizi nadhani zinafahamika. Kabla ya dua unaanza tu alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ila akhir dua. Utasoma mpaka mwisho wa dua. Baada hapo utamsala Mtume wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Utapokuwa ushamaliza hivyo, ruksa, nenda ukalale. Kesho yake insha Allah, usiku unaofuatia siku ya pili, amka tena nyakati zile zile, mlilie Mwenyezi Mungu kwa shida zako katika mfumo huo huo. Fanya hivi kwa siku 7, insha Allah utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Allah anatisha, Allah anatisha, ni mujarrab, ni mujarrab, ni mujarrab. Allah anatisha. Kwa nini tumeleta somo hili? Kwa sababu kuna watu ambao wanapenda zaidi dua, miti shamba, wanaona basi nyingine ni mtihani kwao, kwa hiyo dua nzuri ya kutumia ni hiyo. Lakini kuna watu wanapenda dua na miti shamba, wanataka na dua zake pia, basi pia tumeelekeza hivyo.
Tumieni hivyo. Katika mambo tutasema hapa ni mambo matatu tu. Jambo la kwanza ni sunnatul haja, jambo la pili swala za Mtume, jambo la tatu aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naona wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nachokuomba kama hujasubscribe usisahau kusubscribe. Ahsante.